Anisha Adamu, miaka 9, mwanafunzi wa darasa la pili, bado mwili wake haujapatikana, na juhudi za kuutafuta zimeendelea jana kwa ushirikiano mkubwa wa wananchi pamoja na jeshi la polisi. Mkuu wa kule pamoja na kikosi cha zimamoto na uokoaji wamefanya kazi kubwa kutafuta hiyo miili, lakini pia walifanya kazi kubwa kutokana na mazingira ya eneo lenyewe na jinsi ilivyokuwa limefurika maji. Katika tukio hilo, kijana aitwaye Saidi Rajabu, miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 3, huyu alifanikiwa kukimbia baada ya kuona maji yanazidi na alianguka na kuumia usoni na mkononi, na sasa hivi anaendelea kupata matibabu katika zahanati ya Kibogwa, lakini kwa ujumla hali yake ni nzuri. Lakini tunatoa wito kwa wananchi wote ndani ya mkoa wetu wa Morogoro, wazazi wote, walimu wote, kuhakikisha kwamba wanakaa karibu na watoto wao. Hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa kukaa karibu na watoto kuhakikisha kwamba hawachezi katika mazingira ambayo si salama, kwa sababu maeneo mengi sasa hivi ambayo yalikuwa hayana maji sasa hivi yana maji mengi. Viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa vijiji, watendaji na wenyewe kutoa elimu, watoe elimu kwa wananchi wanaoongoza, hasa kwa wazazi, hasa kwa watoto, waache kucheza maeneo ambayo si salama.
Subscribe MCL Digital.